Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tumerudi tena na kipindi hewani ni Maisha na Muziki, kipindi ambacho kinakupa historia ya wanamuziki mbalimbali wa muziki mtakatifu. Na leo tunatoka moja kwa moja kutokea Singida na tumekutana na mwalimu Casmiri Gilishi. Tumsifu Yesu Kristo mwalimu.
Milele amina.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
Tunaona mambo sio mabaya bana.
Niko vizuri.
Muziki unasonga mbele.
Mziki unasonga mbele, tunaendelea kumtukuza Mungu na kuinjilisha kwa njia ya uimbaji.
Sasa umekuwa ukitamba sana katika mitandao ya kijamii huko. Mara ya kwanza nadhani nilikuona ilikuwa kwenye tamasha ile la Ukwakata, eh? Ulikuwa unafanya mambo fulani hivi kama tukasema huyu mtu kutoka Ukwakata huyu bila shaka.
Ya, nadhani tamasha la kwanza lililoandaliwa na UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwaya Mtakatifu Francisco Xaveri pia ilialikwa. Na kweli kama uliniona nilikuwepo, tulikuwa na kwaya yangu, tunaendelea kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Yeah.
Hata jana pia kwenye nani, maana tunajua sasa hivi watu wanajua tupo Singida kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya Father Patrick Mangi. Tulikuona pia pale unafanya mambo yako.
Yeah, mimi ninapokuwa popote nikifika, kama kuna haja ya kushirikiana na wenzangu kwa ajili ya uinjilishaji, huwa nafanya hivyo. Na kwa kweli naamini kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu ni lazima nikitumie kumtukuza, kwa sababu kipaji chenyewe ni mali ya Mungu. Kwa lazima nikitumie kumsifu na kumtukuza mahali popote na wakati wowote inapokuwa inahitajika kufanya hivyo.
Safi kabisa. Hebu tupe CV yako kidogo, maana watu wajue huyu Casmiri Gilishi ni nani hasa, eh? Umezaliwa lini, wapi, wewe ni kabila gani, eh? Familia, una watoto, umeoa au na vitu kama hivyo yani.
Naam, mimi nimezaliwa kijiji cha Lugeye, kata ya Kitongosima, tarafa ya Kahangara, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, nchi ni Tanzania.
Wabeja Gomba.
Ya, mimi ni Msukuma.
Sijakosea kumbe.
Kwa hiyo kama ilivyo desturi, mimi nimetoka kwenye familia ambayo kwa kweli ilikuwa ni familia ya Kikristo sana tu. Tumezaliwa watoto wengi, lakini watoto wote tumeimba kwaya. Na miongoni mwa watoto wote wa familia ya mzee Philemon Dada na mama Modesta Gilishi, tulikuwa watoto kama 15 hivi, japo kuwa wengine mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu aliwaita, lakini wengi wote wameimba kwaya. Na miongoni mwao basi tumepatikana walau walimu wawili, mimi pamoja na mdogo wangu anaitwa Juvenali, sasa hivi yuko parokia ya Ilumia anafundisha kwaya huko, na yeye walau mpaka anacheza na kinanda. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini mimi safari yangu ya uimbaji, kwanza mimi nilikuwa mtumikiaji altareni toka nikiwa darasa la pili primary. Nimekuwa nikitumikia, na kwa kweli binafsi nilikuwa natamani pia kuwa kama Padre Limangi alivyo leo, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda. Kwa hiyo sikuwa kwenye wito huo, na nimeendelea kutumikia hivyo. Ilivyofika mwaka 1988, wakati huo kulikuwa na maandalizi ya ujio wa Baba Mtakatifu. Na kama tunavyofahamu, kama unakumbuka, Baba Mtakatifu ambaye sasa hivi ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, alivyokuwa anakuja Tanzania, kulikuwa na majimbo ambayo alikuwa lazima afike, na mojawapo lilikuwa ni jimbo kuu la Mwanza. Kwa hiyo Baba Askofu mkuu wa wakati huo ambaye sasa hivi ni marehemu Anthony Mayala, Mungu ampumzishe huko mbinguni, aliandaa shindano kama kuhamasisha. Wakati wa shindano hilo mwaka 88, ina maana shindano lile lilifanyika jimbo zima la Mwanza, kuanzia ngazi ya kigango, parokia na hatimaye ilifika jimboni ambako ndio ilikuwa kilele.
Jimboni.
Wakati huo kwaya pale kwetu Lugeye, kwaya Mtakatifu John, ilipata shida, ilisheki hivi, kulitokea mtafaruku, mwalimu akawa ameondoka, Na kwa hiyo kuna baadhi ya wanakwaya pia waliondoka. Lakini wakati huo kwaya ilikuwa kwenye maandalizi ya kushiriki mashindano haya ambayo yalikuwa yameandaliwa kama hamasa ya ujio wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya kutokea tatizo hilo, wale watumikiaji wa altareni ilibidi tuchukuliwe kama kwenda kujaza za kusaidia walau kwaya ibaki katika hali ambayo ni nzuri iweze kushiriki vizuri. Na kwa hivyo tukachukuliwa na mimi nikawa nimeingia kwenye kwaya. Kwa hiyo mimi rasmi kuanza kuimba nilianza 1988.
Safi kabisa. Unaweza kutuambia kidogo, kutupa historia sasa, ilikuwaje ukaingia kwenye tasnia ya muziki mpaka hii leo?
Yeah, mimi kuingia kwenye tasnia ya muziki kwanza kabisa nilianza kama mwimbaji kawaida. Na kimsingi mimi ningeomba hili ndo liwe wazo hata kwa walimu wengine, kwa sababu msingi wa kwanza ni kuimba. Hizi zingine mimi huwa nachukua kama bonus. Kwa hiyo mimi historia yangu ya kwanza kuimba, nilikuwa mtumikiaji kanisani toka nikiwa primary. Mwaka 1988, wakati huo wa maandalizi ya ujio wa Baba Mtakatifu, kama ilivyokuwa utaratibu uliokuwa umewekwa, jimbo kuu la Mwanza lilikuwa pia linajiandaa kumpokea Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye kwa sasa ni mtakatifu. Na kwa hiyo Askofu Mkuu Anthony Mayala wa kipindi hicho ambaye kwa sasa ni marehemu aliandaa shindano la kwaya jimbo zima kuanzia ngazi ya Kigango. Na kwa hivyo hata sisi wakati huo tulikuwa hatujawa parokia pale Rugeye ambayo sasa hivi ni parokia, lakini kipindi hicho ilikuwa ni Kigango. Kwa hiyo kwaya ya Mtakatifu John ambayo ndio ilikuwa kwaya pekee kipindi hicho ilikuwa kwenye maandalizi hayo. Lakini wakiwa kwenye maandalizi hayo ilitokea sintofahamu, mwalimu alitoka, na kwa hiyo baadhi ya waimbaji waliondoka pia. Kwa hiyo kwaya ikawa imesheki hivi. Na kwa sababu ilikuwa lazima ikashiriki mashindano, basi sisi kama watumikiaji tulichukuliwa kwenda kujaribu kusaidia kuongeza nguvu ili kwaya isimame vizuri iweze kushiriki yale mashindano.
Okay.
Na kwa hivyo safari yangu ya uimbaji ikaanzia hapo. Nimekuwa mwimbaji toka mwaka 88, 89, 90, wakati huo na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Kwa mfano kama shule ya sekondari nilikuwa naendelea huko Mwamapalala, na kwenyewe nilikuwa naendelea kuimba. Na nilivyofika Bariadi ambayo ilikuwa sehemu moja nilikuwa naishi Luguru, nilikuta hakuna mwalimu ambaye alikuwa anajua mziki. Sasa kipindi hicho nilikuwa bado sijajua mziki. Nikalazimika kuanza kuwa nafundisha. Nilikuwa na bahati nzuri, nilikuwa nashika sauti zote. Nilikuwa namfuatilia sana mwalimu anapokuwa anafundisha. Kwa hiyo nililazimika kuanza kufundisha kwaya, wakati huo sijui mziki.
Kwa hiyo kulikuwa na walimu, ulikuta kuna walimu hapo lakini hawajui muziki.
Yeah, of course, walikuwa hawajui mziki. Na
Maanake wana capture tu sauti zile zote zinawekwa kichwani alafu wana
yeah. Lakini mimi ndo ikaonekana nimekuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo nikawa nafundisha ile kwaya. Ilikuwa inaitwa kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Nimeendelea kuimba hivyo, na ilipofika mwaka 92 nilitoka sasa Bariadi nikarudi nyumbani Mwanza. Na sikuweza kukaa pale kijijini, nikaendelea na kuhangaika sasa kutafuta maisha. Baadaye nilienda kukaa, ni tuseme ile ni manispaa, nilikuwa nje kidogo ya mji wa Mwanza, lakini kuna sehemu inaitwa Igombe. Kwa hiyo nikawa nasali kwenye kigango kinaitwa Kabangaja. Tukaendelea kuimba na niliendelea kufundisha hivyo. Bahati nzuri akawa amekuja mwalimu mmoja kutoka Kigoma, alikuwa anaitwa Somebody Thomas. Huyu alikuja anajua mziki. Kwa hiyo taratibu tukaanza kujifunza mziki. Mwalimu mwenzangu ambaye naye sasa hivi ni marehemu alikuwa anaitwa Philip, yeye akawa amefanikiwa kujua mziki kabla yangu. Yule bwana Thomas akawa ameondoka kwenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo tukabaki nayo mwalimu. Mimi basi nikawa na ile shauku ya kujua mziki. Nikawa namuomba anisaidie, lakini kama tunavyofahamu walimu saa zingine huwa kunakuwa na changamoto, kulikuwa na kukwepana kwepana hivi. Baadaye sasa nikarudi kwa mwalimu wangu ambaye nilikuwa naimba kwaya pale kijijini, Comrade Francis Matuja Justini, ambaye kwa sasa hivi ni mtu mzima kwa kweli, yuko Magu. Anaimba kwaya, nadhani kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua. Nilimfuata nikamwomba msaada anisaidie sasa na mimi nijue mziki. Bahati nzuri alikuwa na kitabu ambacho kilikuwa kinaanza msingi wa kujifunza mziki. Kwa sasa hivi sikioni, kilikuwa kimeandikwa na J.L. Mari. Nakumbuka vizuri. Akawa amenipa kile kitabu. Nikaondoka nacho kurudi huko Kabangaja.
Nikawa nasoma tu kile kitabu mwenyewe. Nasoma. Kwa bahati nzuri kipindi hicho nikawa na kile kitabu cha nyimbo za ujio ambazo tulizitumia Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa sababu nilikuwa naziimba nazijua. Baada ya kuwa nasoma kile kitabu cha JL Mari, nikawa naangalia thamani hapa mapigo, kumbe ukiwa na crochet ni mapigo mangapi, time signature ikiwa hivi, crochet labda na basi nikawa nachukua naangalia kile kitabu cha nyimbo za ujio wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo nikaanza kujifunza hivyo. Na wala mwalimu mwenzangu hakujua, huyo mwalimu Filipo. Kuna siku moja tu baada ya kuwa nimejiridhisha kwamba nina ufahamu sasa kidogo, naweza nikafundisha, nichukua wimbo wa Mzee Makoe. Wimbo mmoja nishausahau, lakini ningeukumbuka ingekuwa vizuri. Siku hiyo niliwahi kweli mazoezini. Nilipofika mimi nikaanza kufundisha ule wimbo. Na kwa hiyo mwalimu alinikuta anafundisha, wala hakuamini kwa kweli. Bahati nzuri baada ya kuona hivyo hakuwa na shida sana, aliniita tu baadaye akaanza kuwa na anarekebisha kidogo kwamba hapa umekosea kidogo, thamani ya noti ilikuwa hivi. Alivyoniambia hivyo kwamba sikukosea sana na ule wimbo nimeufundisha, nimejitahidi, ilinipa ari kubwa sana. Toka siku hiyo nikaanza kujifunza kwa bidii. Basi taratibu taratibu, baadaye akaja sasa mwalimu Thomas Stima. Mimi huwa nasema yule ndo alikuja akaniimarisha sana. Yupo naye sasa hivi bado yuko Mwanza, ni mtu mzima pia, naye anafundisha kwaya Kiloleli, parokia ya Kiloleli nadhani. Kwa hiyo huyo sasa akaanza kunielekeza mziki uko hivi, na mpaka ndo akaanza kunielekeza hata kujua makosa ya kimziki kwamba ukikuta wimbo namna ile harmony labda ina shida, akaanza kunielekeza na kodi zile zikoje. Yeah. Kwa hiyo safari yangu ya mziki ilianzia hivyo na mpaka leo nimepita kwa walimu wengi, lakini nikiri kwamba mimi nilijifunza wakati huo, nilijifunza kwa kuungaunga sana kabla ya kuja Dar es Salaam, ambapo nilikutana sasa na mwalimu wangu ambaye nampenda mno, ambaye Mwenyezi Mungu amemwita Mwalimu Charles Sasita. Nikiri mimi sijapata kuona mwalimu wa mziki wa aina ile. Sio kama nilikuwa namtafuta mimi, bali alikuwa ananitafuta yeye anifundishe. Na tukiwa pale Chang'ombe tukawa tumejaribu kujimobilize walimu, kwa sababu naye alikuwa anafundisha shule mbali kipindi hicho, kwa sababu Charles professional alikuwa ni mwalimu kabisa wa shule. Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa anafundisha sekondari Manerumango, mbali kabisa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo alikuwa hapatikani mara kwa mara. Wakati ananitengenezea msingi hivyo, tukawa tumetengeneza utaratibu wa kukusanyana walimu pale. Nakumbuka tulitengeneza huo utaratibu mimi na mwalimu Alois Gorden Kipangula. Tukawa tumemwomba mwalimu Sabinus Komba ambaye alikuwa kwenye kitivo cha mziki chuo kikuu. Kipindi hicho alikuwa amestaafu. Kwa hiyo tulimuomba aje au anatufundisha jioni. Tukawa tunachanga hela tunamlipa. Ilikuwa kama ni kumpa asante tu, na alikubali. Kwa hiyo akawa anakuja pale Chang'ombe. Yule ndo niseme sasa aliyetengeneza msingi mzuri kwa kushirikiana na mwalimu wangu marehemu Charles Sasita.
Sasa safi kabisa.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo, maana ulisema kwamba safari yako ya mziki ilipoanzia ulikuwa mtumishi wa altari na kulikuwa na mashindano.
Yeah.
Hujatuambia sasa mlivyoshindana ilikuwaje, au ulivyoenda wewe ndo mashindano yakafa?
Mashindano yalifanyika lakini tulishindwa. Yaani tuliishia pale pale Kigangoni.
Mlishinda.
Na kwa hiyo hatukufanikiwa kwenda hata parokiani. Kwa hiyo tuliishia pale, na ile ilichangiwa na mambo mengi kama nilivyotangulia kuambia, tunaingia kwenye mashindano kwaya wakati ule ilikuwa imeshapata shida, lakini ile tunakaribia sasa kwenda kwenye mashindano mwalimu akawa amerudi tena. Kwa hiyo tulienda, hatukuwa tumejiandaa vizuri sana kwa kweli.
Na sasa hivi hiyo kwaya iko wapi? Ipo bado?
Ipo kwaya Mtakatifu John ipo mpaka leo wanaendelea. Kwa hiyo mwaka 98 wakati huo nishajua mziki, nikawa nimerudi sasa kijijini nyumbani Lugeye pale. Nilikuta ile kwaya Mtakatifu John kipindi hicho sasa haina mwalimu, kwa sababu mwalimu alihamia parokiani Magu. Kwa hiyo mimi baada ya kufika pale nikawa mwalimu wa kwaya, lakini baadaye wanakwaya wenzangu waliniamini wakanipa pia uwenyekiti. Sikuona busara kuendelea kuwa mwalimu peke yangu. Mimi ikabidi nianzishe darasa la mziki pale, walau tu wapate ule msingi wa kwamba mtu anaweza akachukua mziki akafundisha kwaya ikaimba. Kwa hiyo nilianzisha darasa, walianza wengi, lakini kama unavyojua tabia ya mziki, Unapoanza zile do re mi fa sol la ti do, si mwingine anaona kama mnataniana hivi. Walianza kuondoka mmoja mmoja wengine, lakini nilibahatika kumpata kijana mmoja anaitwa Fortunatus Bukumbi. Alielewa mziki, na kwa hivyo mwaka 2000 wakati naondoka kuja Dar es Salaam, yule kijana ndo alibaki anaendelea na ile kwaya. Kwa hiyo iliendelea kusimama na mpaka leo kwaya Mtakatifu John ipo na ina walimu wengi akiwemo huyo kijana ambaye ni alitoka kwenye mikono yangu na baadaye akaenda akaimarishwa na marafiki zangu, kwa sababu mimi nilikuwa na marafiki wengi walimu wa kwaya. Baada ya kuwa nimeondoka, niliwaomba kwamba jamani, nimemwacha kijana yuko hivi, lakini naomba muendelee. Namshukuru sana Mwalimu Thomas Stima na Mwalimu George Moto, walijitahidi sana kufika pale kijijini na kumimarisha yule kijana. Kwa mpaka leo kwaya ipo inaendelea, imesimama kwa Mtakatifu John.
Safi kabisa.
Yeah.
Labda siku moja na sisi tutawatembelea kule ili tuone.
Itakuwa jambo jema sana na ningependa iwe hivyo.
Tuone bana tuone matunda yako.
Sawa sawa. Tashukuru.
Mimi napenda kidogo historia, ndo maana karibu kila muda nakurudisha nyuma.
Ndio.
Mwaka 88 kwenye maandalizi yale ya kumpokea Baba Mtakatifu. Sasa anataka kidogo utuambie, hata kama nyie hamkufika kwenye ile ngazi ya parokia, dekania, mwisho jimbo. Unajua walimu wa kwaya bana, kwenye matukio ya kijimbo yani utawaonaona tu. Hebu tuambie kidogo sasa ule ujio wa Baba Mtakatifu wenyewe, yani mambo yalikuwaje na nyie yani mziki mtakatifu uliendaje na hayo mashindano ya jimbo.
Yeah, mashindano yalienda vizuri. Sema kwenye hiyo fainali ambayo ilifanyika, nadhani kama sikosei ilifanyika CCM Kirumba, sikufanikiwa kwenda japo kuwa nilipata tu taarifa.
Mm. Mm.
Walioshinda ilikuwa ni kwaya kutoka Bugando pale kathedrali ya zamani.
Mm. Mm.
Kwaya ile ilikuwa inaondoka inaongozwa na jamaa mmoja kama sikosei alikuwa anaitwa Kishosha.
Mm.
Wao ndo walifanikiwa kuwa washindi na zawadi ilikuwa pikipiki. Kwa hiyo mashindano yalikuwa ni mazuri mno, na kwa kweli mashindano sema tu kwa sababu ya tabia zetu, lakini kwa kweli mashindano haya yanawaimarisha watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mashindano yalikuwa na mazuri na ilifikia fainali wakashinda walioshinda, wakapewa zawadi yao. Lakini mimi ni kwenye maandalizi hayo na mpaka ujio, mimi ninachomshukuru Mungu ni kwamba sisi kama kwaya Mtakatifu John tulifanikiwa kusafiri wote, tulijichangisha, tulienda wote kushiriki adhimisho la misa ambalo liliongozwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye kwa sasa ni mtakatifu.
Mm.
Nashukuru Mungu nimemuona mimi kwa macho yangu.
Mm.
Nilikuwepo Kawekamo siku hiyo, tulienda kama kwaya. Kwa hiyo nilishuhudia mwenyewe na kwaya iliimba vizuri.
Ah.
Ilikuwa ni kwaya ambayo ilikuwa inashirikisha kwaya za pale Mwanza mjini. Nakumbuka kwenye kinanda alicheza marehemu Mzee Makoye na kondakta alikuwa Mwalimu Isaya Pius Nganga.
Mm. Mm.
Ndo alikuwa na conduct, ndo hao waliowajibika siku, na wote ni marehemu, tuendelee kuwaombea kwa Mungu.
Amina.
Yeah.
Ah, kumbe basi kumbe tamasha na misa ilifanyika siku tofauti.
Tofauti, yeah.
Ah, lakini tamasha pia Baba Mtakatifu alikuwepo au?
Hapana. Yaani ile ilikuwa ni amsha amsha kuhakikisha kwamba jimbo linakuwa kwenye utayari.
Ah.
Kwa hiyo yalikuwa yameandaliwa mambo mengi, kulikuwa na semina, kulikuwa na hayo mashindano upande wa kwaya, kulikuwa na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinatayarisha watu kujiandaa kwa maandalizi.
Mm.
Kwa hiyo tamasha, na ndio maana ilifanyika mwaka 88. Unajua ilikuwa ni kama mwaka mmoja kabla ya Baba Mtakatifu kuja.
Mm. Ah.
Kwa sababu kama unakumbuka Baba Mtakatifu alikuja mwaka 90.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuandaa watu kuwa tayari. Yeah.
Safi kabisa.
Ndio.
Ah, tumekuwa pia tukiona mbali na ualimu wa kwaya tu, yani kufundisha kwaya, tumekuwa tukikuona pia ukipimisha, yani ukiconduct. Ni nini hasa kilikuhamasisha sasa ukaona kufundisha tu do re mi fa sol la ti do haitoshi mpaka upige pige mkono hivi kidogo?
Ya, ni kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mimi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Amenipa vipawa hivi. Kwa sababu of course sikuwa na interest hiyo. Lakini wakati nikiwa Mwanza, kuna siku Mwalimu Thomas Stima tulienda ziara kwaya ile ya Kabanga, kwaya Mtakatifu Nicholas.
Mm.
Sasa yeye alikuwa anacheza kinanda siku hiyo, akasema Haiwezekani nicheze kinanda bila mwimbishaji. Kwa hiyo katika ile hali akaniambia tunenda.
Mm.
Nani, wakati huo sijui sana. Kwa hiyo nililazimika kusimama nikapimisha, na nilipotoka pale, bahati nzuri namshukuru Mungu, alikuwa mtu mmoja mzuri sana, hakukatishi tamaa.
Ah. Mm.
Akaniambia umefanya vizuri, sasa inabidi uendelee. Na akaanza kunielekeza sasa, ukiwa unapimisha labda time signature ya 3 ya 4 unatakiwa mikono ufanye hivi, 3 ya 8, 6 ya 8, hivyo taratibu.
Mm. Mm.
Sasa nikawa naendelea kupata uzoefu. Lakini pia kuna kipindi tuliwaita kwaya ya Mtakatifu Joseph Mkasa kutoka Nyakato.
Mm. Mm.
Walikuja kipindi hicho, walikuwa kwenye kinanda alicheza Edwin Altokomba, mkono alikuwa anapiga George Moto.
Mm. Mm.
Nilipenda sana namna alivyokuwa anaimbisha George Moto, kwa hiyo ikanipa nguvu zaidi. Na bahati nzuri ikatokea kuwa rafiki yangu sana.
Ah, okay.
Basi tokea hapo mimi nikawa nimeendelea kuwa mtiribu. Sasa hivi tunaitwa watiribu.
Mm.
Yeah.
Ah, safi kabisa.
Naam, naam.
Sasa ni kitu gani ambacho unaona kuna utofauti sasa wewe siku ya kwanza ulivyotiribu na sasa hivi?
Tofauti ipo kubwa sana.
Eh.
Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu kipindi hicho kwa kweli nilikuwa kuna baadhi ya miendo kuimbisha ilikuwa ni shida, lakini kadiri ambavyo nimeenda nikikutana na walimu tofauti na ninapokuwa unaingia darasani kama hivyo Mwalimu Sabinus Komba alivyokuja tukaingia darasani, lakini pia nilivyokuwa na marehemu Charles Sasita, kulikuwa na ile hali ya kuendelea kukua zaidi kwenye upimishaji.
Mm. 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 Sawa.
Ya, kwa hiyo tofauti ipo kubwa sana kwa sasa hivi kwa kweli, toka ni siku naanza na mpaka leo nilivyo. Ya.
Ah, bila shaka wewe pia kwenye mambo ya utunzi sio haba, eh?
Najaribu kwa kweli, najitahidi kutunga inapobidi.
Hebu tuimbie kidogo wimbo mmoja wote unaopenda ambao ushawahi kutunga.
Zipo nyingi ninazozipenda, labda tu useme nichague mmoja wapo. Kwa mfano kuna wimbo mmoja na alijaribu kuhariri Mwalimu Sasita, ninaupenda.
Chagua mmoja.
Japo kwa zipo nyingi, naimba kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa, kusanyiko kubwa.
Ah.
Haleluya, haleluya. Ni wimbo ambao naupenda sana kwa kweli, na tuliurekodi kwenye albamu ya Tukaijenge Nyumba ya Bwana pamoja na wimbo mwingine.
Ah. Mm.
Ni wimbo mzuri ambao naupenda.
Na mimi inabidi kidogo nije kwenye darasa lako bana, mimi angalau nijue mziki. Maana mambo mazito haya.
Karibu. Karibu mwalimu, lakini wewe najua ni mwanamuziki mzuri tu.
Sasa mambo ya utunzi ulianza lini? Na yani nini kilikuhamasisha mpaka ukaanza mambo ya utunzi?
Kutunga nimeanza muda mrefu, japo kuwa kwa kweli kuna kipindi nilikuwa natunga hata saa zingine sijui kwa nini natunga, lakini ilikuwa ni Mungu, kwa sababu kipindi hicho yani zile principles za utunzi ilikuwa kidogo sija nani sana, lakini kwa sababu kulikuwa na uhitaji, unafundisha kwaya unakuta kwamba labda wimbo wa katikati siku hiyo hamna kabisa, unatafuta kwenye nani store yako unakuta kwamba wimbo wa katikati haupo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unalazimika kuingia kutunga. Kwa hiyo nimeanza mimi kutunga niseme rasmi nilivyorudi nyumbani kijijini kwetu Rugeye, nilianza kutunga.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna siku wimbo wa katikati ulikosekana, nikatunga wimbo mwaka 98 kama sikosei.
Mwaka gani huo? Ah, huo pia ndio ulikuwa wimbo wako wa kwanza kutunga.
Yeah, ulikuwa wimbo wa kwanza.
Ah, unaimbaje huo?
Kweli nishausahau. Lakini mwaka 2000 sasa, wakati wa jubilei kuu, ndo nilipotunga tunga sana nyimbo nyingi, japo kuwa na zenyewe zilikuwa hazina ubora kihivyo.
Eh. Mm. Mm.
Sasa hivi nikiziangalia wanasema, lakini nimeziacha hivyo ili iwe kumbukumbu yangu, sija halili hata mmoja.
Ah, we hauna ile sijui kwako bwana zinatoka namba 1, namba 2.
Hapana.
Kuna wengine mpaka namba 6 bana.
Kwa sababu nakumbuka mwaka 2000 nitunga wimbo fulani ulikuwa unaimba, huu ndio msalaba uliotukomboa, tushangilie tunapoadhimisha jubilei hii ya kutimiza miaka 2000 ya Ukristo wetu.
Mm.
Kwa hiyo ni wimbo ambao upo mpaka leo na uliimbwa sana kwenye maeneo tofauti tofauti.
Safi kabisa.
Yeah.
Japo umesema kuna nyimbo nyingi ambazo umewahi kutunga.
Naam.
Kuna kale kawimbo kamoja kale.
Kepi yako?
Kuna kale kamoja ambako wewe mwenyewe unajivunia bana.
Ah.
Unasema bana kweli mimi wakiita kwamba hebu watunzi wasimame, na mimi nitasimama, wakiniuliza nimetunga wimbo gani nitawapa huu hapa.
Sawa.
Hebu tuambie hapo ni kanyimbo gani?
Upo unaitwa Ni Mizuri Miguu ya Wahubirio Habari ya Mema. Na hata kwenye tukio hili la Father, kama angekuwa ameniambia mapema ningeshauri uwekwe. Ni wimbo wa, ni kama miito. Ni mizuri miguu yao wahubirio habari ya mema, wahubirio habari ya mema, nao watang'aa, nao watang'aa kama nyota za mbinguni, milele milele na milele.
Safi kabisa.
Yeah, kwa hiyo ni wimbo ambao na mimi nikiambiwa kweli nisimame na yeah.
I say haya mambo bana naona yanaenda kwa kasi sana.
Yeah. Yanaenda kwa spidi, sio?
Kwa spidi sana.
Mungu ni mwema, tuendelee kumshukuru Mungu kwa kweli.
Mpenzi mtazamaji, leo bana tuko na mtu mzito sana, maana ana vipawa vingi kweli kweli. Hapo bado hatujamaliza. Maana hata anavyoimba unajua pia kipaji chake kingine ni kipaji gani. Ana nyimbo zake amerekodi, yeye pia ni mwimbaji. Hebu tuambie kidogo historia ya uimbaji, maana wanasema kwamba kuna tofauti kati ya mwimba kwaya na mwimbaji.
Sasa.
Yaani unaweza mkawa ni mwimba kwaya, unaimba na kwaya labda kama ni sauti ya wewe sauti ya nne, wakiwepo wale wengine wewe ndo unaimba, lakini wewe kama wewe kujitegemea uweze. Sasa wewe tunaona pia una rekodi nyimbo zako, hata na muda fulani tuliona umetoa wimbo.
Naam.
Hii inakuwaje?
Yeah, mimi toka nilivyojiunga kwaya, bahati nzuri nadhani niseme tu wazi kwamba mimi nimezaliwa huwa napenda kufanya vizuri kwenye kila ninachotaka kukifanya. Kwa hiyo kiu yangu mimi daima ni kufanya vizuri. Kwa hiyo huwa napenda kujifunza kwa namna tofauti tofauti, kwa kuangalia watu wengine, lakini pia unapoona watu wengine wanafanya vizuri unauliza. Mimi huwa sina wivu ule wa hovyo kwamba nikiona mtu anafanya vizuri eti nimchukie au nitengeneze mazingira yoyote yale. Mimi huwa napenda na huwa nawafuata. Mfano mzuri ni kwa Mwalimu Pasco Mgasa. Mimi nilivyoona anavyoimba nilimfuata tu nikazungumza naye, nikamuuliza bwana, inakuweje, unafanyaje? Aliniambia kwamba 1 2 3. Kwa hiyo bidii yangu mimi siku zote huwa ni kutaka kufanya vizuri. Huwa sifanyi kitu alimradi. Lakini pia hata ule msemo ambao wengi sana tunauzungumza na mara nyingine huwa tunauzungumza vibaya. Nadhani ni msemo wa Mtakatifu Agustino, Mtakatifu nani anasema anayeimba, wengi wanasema anayeimba anasali mara mbili, lakini kwa kweli hajasema hivyo.
Yanaimba vizuri.
Anayeimba vizuri.
Vizuri, safi kabisa.
Kwa hiyo mimi daima napenda kuimba vizuri kwa sababu hapo ndo nitakuwa nasali mara mbili na si vinginevyo.
Sawa kabisa.
Naam.
Twende kidogo kwa mbali zaidi. Unajua unapokuwa mwimbaji na unapotoa kazi zako, kunakuwa na feeling fulani unapopita sehemu, unasikia kanyimbo kako kanalia kule, kuna watu wanakapiga kwenye maspika makubwa, kwenye matamasha nini. Unakuwa na feeling fulani ile ya tofauti. Wewe unakuwa unajisikiaje unapoona vitu kama hivyo?
Yeah, ninapokuta mahala fulani unapigwa wimbo ambao aidha nimeutunga au nimeuimba kama ulivyosema. Kwanza cha kwanza mimi namshukuru Mungu kwamba uumbaji wake haujapotea bure, kwamba kuna watu wanapata faida kwa kiumbe aliyemuumba. Mimi hiyo ndo furaha yangu kubwa. Zaidi sana nyimbo tunazoimba tunainjilisha, sio? Mimi naamini kupitia zile nyimbo kama watu mpaka wanafika mahala fulani, labda kwa mfano nakumbuka nilivyoimba wimbo kipindi cha corona. Unajua ule wimbo niliuimba kama tafakari kwa sababu Niliombwa na watu wa studio wale, bwana tunasikia na wewe una kasauti kidogo kana nafuu nafuu. Vipi unaweza? Nikamwambia okay, nitajaribu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafakari mazingira yaliyokuwepo kipindi cha ugonjwa wa corona, na ndio maana niliimba wimbo ule, niongoze Bwana Mungu ni msafiri chini. Kwa hiyo of course watu wengi walinipigia simu wananipongeza. Mimi ninapopongezwa na ninapoona watu wanainjilishwa, na najua bado Mwenyezi Mungu anadai kitu kwangu, unyenyekevu, lakini pia kujitoa zaidi bila kujibakisha kwa ajili ya kuwainjilisha watu na kulihudumia taifa la Mungu.
Mm. Mm.
Naam.
Okay, sasa twende kidogo kwenye masuala ya uinjilishaji zaidi na kushirikishana.
Sawa sawa.
Unajua wanasema inabidi tushirikishane neno ili neno la Kristo basi liweze kufika mbali zaidi.
Naam.
Unajua pia ni rahisi mtu kushika neno kwa njia ya uimbaji.
Ni kweli.
Ni rahisi sana kukalili nyimbo kuliko mtu kukwambia hivi.
Yes.
Sasa wewe kama wewe binafsi kama Gilishi, unatumiaje sasa kipaji chako cha utunzi, kipaji cha uimbaji, kipaji cha ualimu, kipaji cha upimishaji kuhakikisha kwamba neno la Mungu linawafikia watu wengi zaidi?
Kwa kweli mimi napenda sana kushirikishana, kwamba ni lazima, kwa sababu Mungu alinipa hiki nikitumie kwa faida ya wengine. Kwa hiyo napenda sana kushirikiana na walimu wenzangu, na kipekee mimi niseme hata pale ninapoimba ile kwaya tunayoimba, bahati nzuri tumebahatika kuwa kwaya ya walimu wengi sana, lakini hata siku moja haijawahi kutokea tukatofautiana. Nimekuwa nikifanya hivyo hivyo kwenye dekania. Bahati nzuri nimebahatika kuwa kiongozi wa dekania mpaka mwaka huu ambao sasa wanadekania kwa upande wa ukwakata dekania ya Mtakatifu Yosef jimbo kuu la Dar es Salaam ndo ameamua kunipumzisha na kuwapa nafasi wengine. Kwa hiyo nilipenda mno kushirikiana na walimu. Nilikuwa naita walimu kwa sababu ndo nilikuwa kiongozi wao kipindi hicho. Japo kuwa watu wanakuwa wazito wazito, lakini lengo langu lilikuwa ni kwamba tufaidiane, yani ulicho nacho mwingine pia afaidike. Kwa hiyo niliitisha vikao, kuna kipindi fulani, na kwa hiyo kuanzia parokiani ninapoimba tuna ushirikiano mzuri sana walimu. Yani kushare wewe na hiki mimi na, hakuna ndugu nani mtangazaji, hakuna mtu ambaye ana kila kitu. Wewe unacho hiki, mwingine ana hiki. Ukiamini hivyo ni lazima ushirikiane na watu. Kwa hiyo mimi ni muumini wa ushirikiano kwa sababu hizo tu. Yeah.
Ni changamoto gani ambazo umepitia mpaka sasa hivi, yani katika safari yako ya muziki yote, na vitu ambavyo vilitokea hutakuja kuvisahau?
Changamoto ni nyingi, lakini mimi kwangu changamoto huwa nasema ni utukufu wa Mungu, kwa sababu si zipo kaziweka yeye.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu changamoto zinapotokea, zingine zipo ngumu na zinakatisha tamaa saa zingine, lakini daima mimi huwa najitupa miguuni pa Mwenyezi Mungu, huwa nasali kwenye vipindi ambavyo vyote nimepitia vipindi vigumu kabisa, mpaka unafika mahala fulani unaandika wimbo saa zingine ni kama tafakari.
Mm. Ulipitia kipindi gani mpaka ukaandika wimbo?
Basi tu changamoto hizi za kwenye utume wetu, unaweza ukakuta kuna wimbo fulani, e Mungu wangu ninakuita.
Na ukaandika wimbo gani? Mm.
E Mungu wangu ninakuita, njoo haraka Bwana kunisaidia, warudishe nyuma, watahayarishe. Yani hivyo wanao nani,
Yeah. Yaani hayo maneno ya huo wimbo yananiambia kwamba ni kitu gani ulipitia.
yeah. Yeah.
Yaani ni direct translation kabisa.
Yeah. Kwa hiyo nilipita kipindi kigumu kwa kweli. Ni vipindi tu unakutana na hili, unakutana na hili, na saa zingine mambo mengine si ya kweli, unasingiziwa hapa na pale. Lakini basi kwa sababu mimi naamini katika Mungu, nilirudi kwa Mungu wangu nikamwomba, nilienda.
Mm.
Bahati nzuri sasa hivi pale Chang'ombe tuna kanisa cha kuabudia.
Mm.
Naenda pale nilikuwa nasema na Yesu wangu wa Ekaristi. Kwa kweli ilikuwa inakupa nguvu, na ni washauri na walimu wenzangu wafanye hivyo.
Sawa.
Vyovyote vile wanapopitia kipindi kigumu, nenda kwa Yesu wa Ekaristi. Hutokwama, utaendelea tu na safari ya uimbaji na ualimu.
Mm.
Kwa hiyo sasa twende kidogo kwenye kwaya. Sasa hivi umesema upo kwenye kwaya ya Mtakatifu.
Ya, kwanza kwa historia ya kwaya, mimi nilivyofika Dar es Salaam mwaka 2000 nilikaa muda mrefu sikuwa naimba.
Mm. Mm.
Kulingana na mazingira yenyewe nilifika bado mambo hayajakaa vizuri. Kwa nani, lakini 2002 nilijiunga na kwaya Kigango cha Keko ambayo sasa hivi ni parokia.
Mm. Enzi hizo.
Wakati huo kilikuwa chini ya parokia Mtakatifu Yosef ya Kanisa Kuu.
Ah. Mm.
Nilijiunga pale na kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambayo nayo sasa hivi haipo.
Mm.
Ilivunjwa kipindi fulani.
Ah.
Kwa hiyo nilianza mwaka 2000 nikaimba pale, baadaye wakaja nilikuta walimu fulani fulani.
Mm.
Zikatokea sintofahamu hizo hizo ambazo na mimi naziita ni sintofahamu. Baadaye wale walimu wakaondoka. Kwa hiyo mimi nikabaki kama mwalimu kiongozi wakati huo.
Ah.
Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akatupigania, nikaandaa mpaka tukafanikiwa kurekodi album ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Kinanda alicheza John Maja na kulikuwa na nyimbo zangu mbili kwenye album ile.
Ah.
Ya, baada ya hapo 2003 mambo ya maisha, nikawa nimesafiri nje ya nchi.
Ah, wacha.
Nikawa nchi za kusini huku, kituo kikubwa kilikuwa ni Mozambiki. Kwa hiyo nimekaa kule wakati huo sasa kwaya ikaingia kwenye mtafaruku, hiyo kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu.
Ah. Mm.
Na mpaka inavunjwa mimi bado nilikuwa Mozambiki.
Ah, uko umevuka boda bana. Mozambiki kulikuwa na nini huko bana?
Nilikuwa na bosi wangu mmoja alikuwa na shughuli zake nchi za kusini mwa Afrika huko. Kwa hiyo nilienda, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu.
Ah, okay. Nilifikiri kazi za muziki.
Yeah. Hapana, nilikuwa kwenye shughuli za kawaida kabisa za alikuwa mtu na biashara zake, kwa hiyo tulikuwa tunamfanyia kazi.
Mm.
Na baadaye sasa nikawa ni mwaka 2006 Januari nikawa nimerudi rasmi Dar es Salaam.
Mm.
Nilipofika basi nikawa sina kwaya, nilikaa muda mrefu sikuwa naimba.
Mm.
Ilipofika mwezi Juni, wakati huo sasa nilikuwa naenda kusali parokia Mtakatifu Francisco Xaveri.
Mm.
Kwa kweli nilishindwa kwa sababu kuimba mimi napenda na kuko ndani ya moyo wangu toka nilivyoanza kuimba. Kwa hiyo nilienda nikajaribu kujiunga na kwaya ya Mtakatifu Stefano ambayo nayo ilivunjwa kipindi hicho. Mwalimu kiongozi wa kwaya ile alikuwa anaitwa Sambo de Rutana, lakini kulikuwa na mwalimu ambaye ni nguli, Mwalimu Stani mjua huki, ndio alikuwa anaimba ile kwaya.
Mm, Jauki. Mm.
Nilienda lakini sikufanikiwa kujiunga.
Mm.
Na baadaye nikawa nimekutana na marehemu Mwalimu Charles Asita. Nikamueleza nia yangu kwamba niko nje kwa muda mrefu. Bahati nzuri tulikuwa tunafahamiana muda.
Mm.
Basi nikamwambia nitakuja kujiunga. Aliniambia hata sio utakuja, tunaenda leo. Kwa hiyo alinishika mkono, tukafika kwenye kwaya pale akanitambulisha. Kwa hiyo ikawa rasmi nimejiunga na kwaya Mtakatifu Francisco Xaveri, parokia ya Chang'ombe mwaka 2006.
Mm.
Kwa hiyo toka mwaka 2006 niko kwaya ya Mtakatifu Francisco Xaveri na sijahama.
Ah, miaka 14 sasa.
Yes.
Mm.
Naam.
Hebu tuambie kidogo sasa safari yako na hiyo kwaya hapo Chang'ombe. Kuanzia ulivyojiunga mpaka leo, ni vitu gani mmefanya, na wewe impact yako imekuwaje?
Ya, vitu vingi tumefanya kuifanya kwaya iendelee kukua.
Mm.
Mimi naendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mwalimu Charles Asita.
Mm.
Kwa kweli ni mwalimu ambaye siwezi kumsahau katika maisha yangu. Alikuwa ni mwalimu tofauti kabisa na walimu wengi. Sisemi wengine sio nani, lakini alikuwa na cha pekee. Ni mwalimu ambaye alikuwa na upendo mkubwa mno kwa walimu. Yaani mimi nilipofika pale kwenye issue ya ufundishaji, yani ilikuwa inaonekana kama mimi ndo mwalimu kiongozi wakati yeye ndo mwalimu kiongozi.
Mm.
Yaani ile room aliyonipa. Na kwa kweli niseme wazi, yani kama ni kukua, ile kukua mpaka ikanijengea sasa ile kujiamini ni matunda ya marehemu Charles.
Mm. Mm. Mm.
Alinipa uhuru mkubwa. Na mpaka nadhani kuna watu kama walikuwa wananungunika hivi, kwa nini huyu jamaa anaachiwa hivi?
Kwa nini Gilishi?
Lakini ulikuwa ni upendo tu wa mwalimu. Wakati huo akiendelea kunisaidia kwenye utunzi wa, kuna kipindi fulani kwa sababu nilikuwa napenda aina ya nyimbo zake.
Mm.
Alikuwa ananielekeza, mwalimu napenda kutunga nyimbo hizi, lakini hebu soma. Akanipa vitabu, alinipa vitabu viwili.
Mm.
Kuna vitu vingi kwenye mziki walimu wakubwa nadhani wanajua, maana na mimi bado naendelea kukua. Akanipa vitabu akaniambia jifunze, kuna kitu kinaitwa pivots.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa napenda kutunga nyimbo zile za accidental nyingi na nini, akaniambia inabidi usome hizo.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mwalimu. Kwa hiyo tumeisaidia kwaya toka nimeingia, niliwakuta walisha rekodi album nyingi tu kama kwaya.
Mm.
Toka unajua ile kwaya kwa kweli mimi namshukuru Mungu pia imejengwa katika misingi mizuri.
Toka enzi za kina Nyundo, na hata kina Nyundo wameikuta.
Mm. Mm.
Kwa sababu mwaka 2012 ile kwaya iliazimisha miaka 50 ya uwepo wake.
Mm.
Na mshukuru Mungu pia nilikuwa mwenyekiti wa maandalizi
Mm.
ya jubilei hiyo ya miaka 50 ya kwaya, ambayo ilienda sambamba na jubilei ya miaka 50 ya parokia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile kwaya ni ya muda mrefu na kwa kweli imekaa, iko kwenye misingi mizuri toka enzi za kina Nyundo, kuna kina Mwalimu Peter Kamgisha amepita pale, na mpaka sisi sasa nimemkuta Mwalimu Sasita. Wapo walimu wengi ambao wamepita pale, lakini walau hao wachache tunaokumbuka. Kwa hiyo walikuwa wanaandaa album fulani na baadaye walikuwa wamefanya video ya album ya Heri Wenye Bwana. Nilivyofika mimi pale tulishirikiana na walimu wengine na uongozi uliokuwepo, tukaandaa albamu ya Upendo wa Kweli ambayo pia na mimi nilipata, ulikuwepo wimbo wangu mmoja.
Mm.
Organisti alicheza Sarwati, japo kwa ile album tulipata changamoto nyingi, maana ilionekana kama tumesebenesha hivi, watu wakatuambia mbona mnatoka kwenye misingi.
Mm.
Baadaye tukaja tukatengeneza album ya Tukaijenge Nyumba ya Bwana. Tukaja tukatengeneza album ya Tuongezee Imani ambayo ilifanya vizuri sana.
Tuongeze imani Bwana.
Yes. Na baadaye tukaja tukafanya album ya Msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Mwaka 2015, no, baada ya kutoka kwenye jubilei yetu mwaka 2012, tulijiwekea azma ya kama kwaya kufika mahala fulani tufanye kitu kama kumbukumbu.
Mm.
Kwa hiyo tulikubaliana twende hija Namgongo kama kwaya.
Mm. Mm. Uganda huko.
Yes. Kwa hiyo tulianza mikakati na kweli ilivyofika mwaka 2015 kwenye harakati za kuelekea hija Uganda tuliandaa pia album ya Pasaka ambayo nayo ilitokea kupendwa sana.
Mm. Mm.
Na Mwalimu Charles Sasita ile album alicheza kinanda vizuri sana.
Ilikuwa inaitwaje hapo?
Bwana Yesu Amefufuka.
Mm.
Yeah. Na yani album hizi mbili Charles alicheza kinanda vizuri sana. Tuongezee Imani na hiyo Bwana Yesu Amefufuka. Alicheza kinanda vizuri. Kwa hiyo tukabahatika kwenda hija Namgongo. Ilikuwa ni hija nzuri sana kwangu na mimi ilinisaidia mambo mengi sana ya kiroho.
Kule ni mambo ya Omukama Mulungi na Obude Bona.
Omkama Mlunji, alafu kuna ukifika kule siku ya nani ya hija wana wimbo wao wanaita mapela, sijui mapela. Huwa inaimba yani ile masi nzima iliyoko pale wanaimba, ukitiuniwa tu ule wimbo.
Mm.
Huwa ni wimbo kama maalum wa nani.
Mm. Mm.
Na namshukuru ile nani pia iliniongezea kitu. Na wenzetu Waganda kwa kweli wanaimba vizuri. Wanaimba vizuri. Ile kwaya iliyokuwa inaongoza siku hiyo ya jimbo la Lila la Uganda, kwa sababu wale wana utaratibu kila mwaka huwa kuna jimbo ambalo linakabidhiwa kuandaa maadhimisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa wana mzunguko huo. Sisi mwaka 2015 tunaenda, walikuwa wanaongoza jimbo la Lila ambao wanakuwa kila kitu, hata kwaya wanaandaa wao, askofu anakuwa anayeadhimisha ni huyo.
Okay. Mm.
Na hiyo. Kwa hiyo baada ya kutoka kule tumekuja tumeendelea, kwaya imeendelea kukua na tumeendelea pia kurekodi album zingine mpaka mwalimu Mwenyezi Mungu anamuita. Tumeendelea japokuwa katika, nadhani hilo swali unaweza ukaja kuniuliza baadaye, lakini katika kipindi ambacho tumepitia kigumu kama kwaya ni baada ya mwalimu wetu kuwa amefariki.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana, yani kilikuwa ni kishindo kikubwa. Ulikuwa ni msiba mkubwa mno kwangu.
Mm.
Nilijaribu kuandika wimbo japo kuwa haukunani sana, lakini kwa sababu siku amefariki mimi sikulala, nilikesha. Yani macho kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika kuandika wimbo, naandika wimbo gani ambao utakuwa una nani?
Haujui.
Yani hata sielewi.
Kwa hiyo wimbo ulifanikiwa, lakini kuandika baadaye.
Kwa hiyo niliandika, lakini upo wala haujasambaa ni kihivyo. Kwa hiyo ninao tu nimeweka kama kumbukumbu.
Okay. Basi tumwombee Mungu ampumzishe kwa amani huko aliko.
Amina, amina.
Je, tunaona pale mwanzoni wakati upo kwenye ile kwaya ya St. John kule, ulivyoondoka uliacha darasa, yani ulivyokuwepo ulianzisha darasa la muziki ulivyo.
Yeah. Ndio.
Sasa vipi hapa kuna kitu kama hicho umeanzisha ili kuweza kukuza vipaji vya vijana zaidi?
Yeah, mimi mawazo hayo yanakuwepo, lakini lazima tukubaliane pia kwamba staili ya maisha ya Dar es Salaam ni tofauti na nilivyokuwa kijijini Lugeye.
Mm.
Wewe najua unaishi Dar es Salaam, unajua kabisa mchaka mchaka wa maisha ulivyo.
Mm.
Kwa hiyo tulishawahi kutangaza hivyo tukiwa pale tena toka mwalimu marehemu Sasita yupo, tukiwa na kina Dr.
Mm.
Kacholi hawa, tuliwaomba wanakwaya wapate nafasi ya kuja kujifunza mziki.
Mm.
Hakuna aliyekuja. Kwa hiyo huwezi saa zingine kulaumu.
Mm.
Unaona labda pengine staili ya maisha ya mji wetu wa Dar es Salaam wanachangia pengine watu kuwa hawana muda.
Mm.
Lakini mimi nia yangu napenda hata kwaya nzima watu wajue mziki. Unajua kwaya nzima ikijua mziki kwanza inakusaidia mwalimu, huyu ina kazi.
Mm.
Yaani wewe unakuja kufanya yale mambo ya kiufundi kwa sababu tayari watu waisha solve.
Of course hata muda mwingine ufundi wenyewe wanaujua.
Yes. Kwa hiyo wewe unakuja yani ile kufanya kuunganisha kwamba rekebisha hapa, fanya hivi, fanya hivi, basi.
Eh.
Kwa hiyo mimi natamani siku moja hiyo hivyo tuwe na kwaya ambazo wanakwaya wote wanajua mziki. Lakini unajua kuna shida moja ambayo nayo tunatakiwa kuiangalia.
Mm.
Watu wanadhani kujua mziki ni kuwa mwalimu. Sidhani kama sikuwa ni sahihi sana kujua hivyo.
Mm. Mm.
Ualimu pia ni karama, ile kuwafundisha watu mpaka kwa hiyo unaweza ukajua mziki tu ukakusaidia kwamba sheria hii hapa inafanyika hivi, huu mwendo unatakiwa uende, sauti unazijua.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu kuna baadhi ya kwaya of course, kwa mfano kwa wenzetu walioendelea, unakuta wote wanafahamu mziki, wanagawiana makaratasi, siku wanakutana, huyu ambaye anakuwa yeye wamemteua kuwaongoza, anafanya tu kuunganisha watu wana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi natamani kesho kesho kutwa tuwe na madarasa ya kutosha, tuwafundishe wanakwaya wetu wajue mziki.
Mm. Safi kabisa. Tuko tunaelekea mwishoni kabisa kumaliza kipindi hiki cha Maisha na Muziki. Hebu toa ushauri wowote kwa watazamaji, ni nini sasa wafanye ili shida hizi kwenye kwaya zipungue na muziki uzidi kusonga mbele na mbele zaidi?
Yeah, mimi ushauri wangu ni kuwaomba tu watu kwamba watambue kwamba hakuna binadamu ambaye hana chochote ambacho Mungu hakuna. Kwa sababu kinachotusababisha saa zingine tuingie kwenye sintofahamu hizi ni kudhani kwamba wewe kwa sababu umejua kitu fulani mwingine hawezi kujua.
Mm.
Si kweli, kwa sababu wewe ulichokuwa nacho mwingine ana kingine ambacho wewe huna.
Yeah.
Ndivyo Mungu alivyotuumba.
Mm.
Kwa hiyo tunachodaiwa hapo tu ni kuwa wanyenyekevu, lakini kutoa heshima kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwaheshimu watu kwamba huyu ni mwanadamu kaumbwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kama mimi Mungu kanipa hiki, kwa vyovyote vile mwenzangu ana kipo ambacho anacho.
Mm.
Na kwa maana hiyo ukishakuwa na hiyo tu nani hali ya kujua hilo, utamheshimu mtu, utashirikiana naye, itafika mahala fulani utathamini alichokuwa nacho.
Mm. Yeah.
Tukishakuwa hivyo, haya mambo yataondoka, hayatakuwepo.
Mm.
Hizi sintofahamu zinazotokea kwenye vikundi vyetu na nini hazitakuwepo.
Sawa kabisa.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, huyo ni Mwalimu Casmiri Gilishi ambaye anatokea pale Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kutoka parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri pale Chang'ombe na kwaya ya Mtakatifu Francisco Xaveri pale parokia ya Chang'ombe. Tumepiga naye stori mbili tatu kuhusu safari yake ya muziki na ni matumaini yangu pia kwamba utakuwa umejifunza kitu chochote kutoka katika safari ya mwanamuziki huyo. Labda kama una kitu chochote sasa uwaage watazamaji, au kama una kitu kingine chochote cha kuambia, unakaribishwa, unaweza kuambia.
Cha kuwaambia na kuwaomba tu kwamba tuendelee kujinyenyekesha kwa Mungu, tuthaminiane, na hata zinapotokea labda changamoto za hapa na pale, mimi naamini binadamu tumeumbwa tuna mema na sehemu nyingine kuna yale mapungufu. Hakuna binadamu ambaye ametimia 100% kwamba yeye ni mtakatifu. Tuchukuliane, tubebeane mizigo yetu, kwamba inafika mahala fulani kama unaona huyu ana kilema fulani. Bahati nzuri maandiko matakatifu yametufundisha vizuri kwamba unapomwona ndugu yako ana kitu fulani, jitahidi tu kumwendea, kujaribu kumwambia kwamba bwana kuna 1 2 3, na unamweleza kirafiki. Mimi naamini tukifanya hivyo, tukionyana kwa saburi kama ambavyo Mtakatifu Paulo amesema kwenye baadhi ya nyaraka zake, tuonyane kwa saburi, Na saburi inafahamika. Unamwendea tu mtu unamweleza kwa upole. Itatufanya kweli tuwe wana wa Mungu. Na mimi niwaombe sana watu wa mziki, walimu wenzangu, waimbaji, tujitahidi kweli pamoja na makando kando yetu, lakini kweli tuwe tunamwimbia Mungu katika roho na kweli, kama ilivyo kauli mbiu ya katiba ya UKWAKATA ambayo imetoka hivi karibuni.
Ukwakata.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli, pamoja na mapungufu yetu hivyo hivyo.
Roho na kweli.
Tuendelee kujitahidi sana kumwimbia Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, hapo ndo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha Maisha na Muziki, na naendelea kukusihi vile vile usiache kutufollow na kusubscribe katika akaunti zetu mbalimbali za Jugo Media katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Pia kuna vipindi mbalimbali ambavyo tutaendelea kukuletea kutokea huku Singida ambapo tunaadhimisha jubilei ya Father Patel Mangi ambaye anatimiza miaka 25 tangu apate daraja takatifu ya upadre. Mpaka wakati mwingine, na kuaga.